Matokeo ya uchunguzi wa maiti ya Eliza Wamaitha mwenye umri wa miaka 3.5 aliyepatikana ameuawa katika kinamasi Jumatatu iliyopita ilifichua kuwa alibakwa huku sehemu zake za siri zikiwa zimepata majeraha na kichwa chake pia kugongwa na kifaa butu, hali iliyosababisha kifo hicho cha ghafla.
Kulingana na mtaalamu wa uchunguzi wa maiti wa serikali Daktari Waithira Mbau, hakukuwepo na dalili za kuashiria kuwa alinyongwa shingoni wala kuzama majini.
Uchunguzi huo ulibaini kwamba msichana huyo tayari alikuwa amefariki alipotupwa katika kidimbwi hicho cha maji.
Ni dhahiri kwamba mtoto Eliza Wamaitha wa umri wa miaka 3.5 alikufa kifo cha uchungu baada ya kunajisiwa na kisha kuuawa na kugongwa kichwani na kifaa butu kabla ya mwili wake kutupwa kwenye kinamasi. Taarifa ya mpasuaji wa maiti ilifichua kwa uso na mikono ya msichana huyo zilikuwa na majeraha na ishara ya kuvuja damu kutokana na majeraha aliyopata. Uchunguzi huo ulibaini kuwa msichana huyo alikuwa tayari ameaga dunia alipotupwa majini.
Nilipata nafasi ya kuidentify mwili jana Murang'a mochari, na huyu msichana mdogo alikuwa amegongwa sana, alikuwa amerepiwa mbele na nyuma na akavunjwa skull yake na kitu si sharp sana.
Mama wa mwenda zake Florence Wanjiku alisema kwamba ameridhia matokeo ya upasuaji wa maiti, akitoa wito kwa polisi kuharakisha uchunguzi na kuwatia mbaroni waliotekeleza unyama huo.
Na wakati result zilipotoka, tuliambiwa mtoto ameripiwa na mtoto amegongwa na kitu, mtoto amegongwa na kitu sio sharp kwa kichwa. So mtoto alikuwa na bleed na damu ikitoka kwa masikio na mapua. Mi nimeridhika. Kwa hiyo saa naomba serikali ingilie kati tupate haki ya Eliza.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Murang'a Benjamin Kimwele alisema ijapokuwa polisi bado hawajamkamata yeyote kuhusika na kitendo hicho, uchunguzi unaendelea ikiwemo kuwahoji jamaa wa familia kadhaa na wana matumaini kwamba waliotekeleza unyama watatiwa nguvuni.
On that incident, we are following up. Even today, some people from Murang'a, Maragua were in my office, and I was asking them to try and see whether we can get information.
Wakazi wa sehemu hiyo wamekashifu kile walichotaja kuwa utepetevu miongoni mwa afisa wa usalama katika eneo hilo. Kadhalika wameisihi serikali na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kuingilia kati na kupigania haki ya msichana huyo mchanga.
Mimi sana sana naongelea habari ya security, kwa sababu sisi tuna polisi pale ambao hawajui kazi yao.
Khalid Abdullahi, Darubini.